Jimmy Kindoki tuko naye hapa Dodoma, amekuja kwa jambo mahususi kabisa kwa ajili ya wanayanga Africans ambao wanapatikana hapa Dodoma. Ndugu Jimmy, karibu sana MSN.
Naam. Ase, kwangu mimi najihisi kama nipo nyumbani kwa sababu kuja Dodoma alafu napokelewa na chombo kikubwa kama hiki, manake ni heshima pia, kwa sababu kuwapo wana Dodoma ambao wanafuatilia MSN na wanatamani kujua kuna nini kinaendelea, na mimi niko hapa mdau wao. Sasa kwa nini tusitengeneze hiyo combination ya utatoa utoi hapo kati ya MCN na lakini MCN ni Messi, Suarez na nani?
Mdau mkubwa kabisa.
Na Neymar au?
Ina siri ya hayo majina.
Okay.
Jimmy yuko Dodoma na nilikuwa nataka kujua kitu kikubwa. Kwa nini Dodoma? Kwa nini Jimmy Kindoki Dodoma?
Labda niseme jambo moja, mi baada ya kupata nafasi ya kuwa afisa kwenye idara hii ya wanachama na mashabiki, kitu cha kwanza nilitamani nifanye kazi kwenye makao makuu ya nchi.
Sahi.
Hapa ndipo kwenye kitovu cha nchi yetu, na wapo wanayanga ambao wanaipenda timu yao, lakini wanaiona mara chache, labda ikija huku au labda ikitokea timu inacheza Dar es Salaam basi watakuja kule. Lakini kazi yangu mimi sio ya kukaa ofisini, ni kazi ambayo natakiwa nije, wanasema door to door, nije mtaani, niende huko ndani ndani, vijijini, wapi, chaka tu chaka, nikakutane na baadhi ya wanachama na mashabiki wetu, ili mradi tufanyeje, tuweze kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na klabu yetu.
Sahi.
So umeelewa?
Sahi.
Kwa hiyo ndio maana unaniona nipo huku. Hii kazi yangu nikikaa ofisini sitaitenda vizuri. Kwa hiyo lazima niingie boda kwa boda ili tukakutane huko, kwa sababu kuna Yanga walalamika kwamba bwana, sisi mbona hamtufikii wakati na sisi ni timu yetu. Sasa kijana wao nimekuja, mimi nachotaka wao wanitumie mpaka mimi niseme basi.
Sahi kabisa.
Now.
Sasa nilikuwa nataka kujua lengo mama la kuja kwenye jiji letu.
Yes. Yeah, actually sasa hivi nyie mtakubaliana na mimi kwamba klabu yetu sisi imefanya transformation.
Sahi.
Transformation ambayo tumezigawa asilimia pale. Kuna asilimia 51 za wanachama, asilimia 49 za wawekezaji. Kwenye ile asilimia 51 unapoenda kutafuta thamani ya klabu, manake klabu lazima ionyeshe ina vitu gani.
Sahi.
Kwa hiyo itaonyesha ina majengo, ina viwanja kwa maana ya hati, lakini ina wanachama, ina timu ya mpira, vitu ambavyo inamiliki. Kwa hiyo sasa huwezi ukapeleka thamani ya klabu kama hujui una wanachama wangapi. Kwa hiyo mimi kazi ninayoifanya sasa ni kutengeneza ile value ya klabu kwa kupitia kwanza wanachama. Tuongeze idadi kwa sababu timu yetu ina mashabiki wengi sana. Wengi sana. Kila wanapopita mimi Yanga, mimi Yanga, umeona? Lakini sasa je, wewe ni mwanachama ili klabu iwe na ikutambue, ikuingize kwenye mifumo rasmi. Kwa hiyo unajikuta wengi ni mashabiki lakini sio wanachama. Sasa tukasema tuanze kwa mkoa wa Dodoma. Tuje tutafute wanachama ili tuweze kuendelea kuongeza thamani ya klabu yetu, lakini tujenge uchumi imara wa klabu yetu ili sasa au wachezaji ambao mnaona wakubwa kama wakina Pacome, Aziz Ki watakapohitaji kuongezewa chochote kile, basi tukichungulia akaunti kule tuwe na uwezo wa kufanyaje, wa kuwa maintain.
Na ukiachana malengo, nilikuwa nataka kujua kwa sababu wewe kwenye kitengo chako kimsingi lazima utakuwa umepewa zile tunaita KPI, Key Performance Indicators. Nilikuwa nataka kujua kwa Dodoma mlikuwa mnataka kupata kwanza kiwango au msajili wanachama wangapi, kwa sababu najua utakuwa umekuja na hizo numbers.
Mara nyingi sisi huwa tunaangalia population ya eneo, economic activities. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta msimu sio wa mzunguko.
Mzunguko sahi.
Sasa pale ukijiwekea target ya mzigo mkubwa utakuwa unajiumiza. So kwa Dodoma tuliangalia vitu vingi, population, tukaangalia na economic activities, kuna vyuo, kuna nini, tukasema hapa tukienda Dodoma basi walau tumekosa kabisa basi hata wanachama 10,000, umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna kazi kubwa ya kuhakikisha watu wanahuisha taarifa zao au kadi zao, lakini vivyo tunavuna wanachama wapya. Kwa hiyo ukijumlisha hiyo total tupate basi walau wanachama hai 10,000 kwa mkoa wa Dodoma, na tutaenda na mikoa mingine tutakuwa tunajiwekea hizo. Sasa tumeangalia hapa sasa hizi bunge linaanza. Kwa maana yake activities hapa zinarudi katika Katika ile piki yake tulioizoea Dodoma.
Linaanza sasa.
Vyuo bado havijafungwa, maanake bado kuna wanafunzi. Kwa hiyo maanake ukitaka namba hii ya wanachama 10,000, ukizunguka tu vyuo kama 6 hivi vya hapa ukapata tu 500 500 500 500.
Inakuwa imeisha.
Alafu kazunguka tu katika maeneo ya kawaida tu labda ya kibiashara, alafu kaenda sasa kwa matawi yale ya Yanga, naamini watu 10,000 hatuwezi kuwakosa.
Kwenye uwekezaji wa asilimia 51 ni wanachama, 49 investors wengine ambao wanaweza kuja kuweka fedha zao kwa sababu ya kuifanya hiyo biashara ya football. Na katika kila msimu Young Africans lazima iwe na budget ya msimu husika, na hii budget kimsingi inawahusu hawa wanaokuja kuweka hela na hawa wanachama. Nitaka kujua wewe kama mkuu wa idara kuna kiasi gani cha fedha ambacho unatakiwa ukikusanye?
Wakati msimu unaanza, kabla mimi sijaingia kwenye nafasi iliyokuwepo, viongozi wetu wa matawi walipewa task ya kuhakikisha kwamba na wao wanasaidia bajeti ya msimu huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo bajeti ikaainishwa pale, lakini wao waliambiwa ndani ya msimu wahakikishe wanakusanya bilioni 4. Kwa mimi nimeikuta sababu msimu haujaisha, nimekuta kuna hilo zoezi la kukusanya bilioni 4 kutoka kwa wanachama, ili sasa tukatekeleze zile bilioni 6 au 7 ambazo tutazitumia kwa msimu mzima.
Bilioni 4 wanachama
Kwa hiyo mimi nipo hapo kwa ajili ya kuhakikisha bilioni 4 hizo zinapatikana.
zinapatikana.
So far tunajua, kwa sababu mimi kuna mifumo ambayo tayari naifahamu ya kiofisi ambayo inaweza ikanionyesha direct kwamba sasa hivi tumekusanya kiasi gani na tumekusanya wanachama wangapi. Kwa hiyo bado hatujaifikia ile bilioni 4 ambayo tunaitafuta. Ndio maana unaona sasa nguvu imeongezeka, tunakuja mpaka huku ndani ndani wapi. Wewe hujawahi kuzoea kuona watu au Yanga ikija Dodoma eti ije kutafuta wanachama. Ukishazoea ikija Yanga Dodoma basi kuna mechi.
Wanachama. Kuna mechi kubwa inachezwa.
Yanga, wajibu wako ni kuisaidia klabu na sio kusema tu Pacome hatari wakati hujui Pacome kesho yake atalipwa nini.
Sahihi kabisa. Tumezungumzia dhana uligusia hapo ya transformation, kwa sababu imekuwa ikileta mikanganyiko kwa watu wengi, kwa sababu kwenye transformation ndo kuna kipande kikubwa ambacho tunagusa wanachama.
Ndiyo.
Nitaka kujua wewe kwa experience yako, umekaa na wanachama, umekaa na mashabiki wa Yanga, uelewa wao kuhusu hatua za transformation uko wapi? Kwa sababu tumeona pia kuna upande wa pili, siutaji, juzi wamefanya mkutano wao mkubwa, kelele zilikuwa nyingi kwa sababu ya vitu vinaonekana kufichwa fichwa. Nataka kuelewa hapo kwa Yanga.
Unajua siku zote wanasema, siku zote wanakuambia kwamba ukianza au ukiwa na nia mbaya na jambo lako litaisha vibaya, umeelewa? Na kitu kizuri chochote huwa kinakuja kwa njia rahisi sana, na kitu bora huwa kinakuja kwa njia ngumu. Kwa hiyo sisi wakati tunafikiria kufanya transformation, sisi tulichekwa, umeelewa eh? Kwamba bwana mnakwenda kuuza timu, tuliambiwa hivyo na wenzetu. Lakini mimi niliwahi kukaa na President Engineer Hersi Said kabla hajawa rais, wakati huo ni mjumbe, akanieleza vision na mtazamo wake.
Hajawa rais.
Anakwambia vilabu vyetu vimechelewa kufika mbali kwa sababu hapakuwa na watu walioamua kujitoa pasipo kusikiliza kelele za mtu yoyote na kusimamia yale ambayo yeye anayaona anaweza akamvusha. Sisi tunatumia gharama nyingi sana kuiendesha klabu, lakini klabu kuna namna ikiendeshwa inaweza ikatengeneza yenyewe ikagenerate income yenyewe kutokana na ubora wake. Kwa mfano ukiboresha quality ya wachezaji uwanjani, automatically timu itafanya vizuri, utaona wadau wanakuja kuwekeza kwa sababu itakuwa inavutia watu wengi, na ukizingatia Yanga ni brand kubwa, chochote itakachofanya lazima kiende kwa ukubwa wake.
Investors.
So Engineer Hersi nilivyomsikiliza mawazo yake nikamwelewa, akasema sisi wakati huo yeye anasimama kama mwakilishi upande wa GSM, sisi kama GSM tuta initiate mchakato wa mabadiliko, mchakato ambao tutashirikisha wanayanga wote. Kwa hiyo cha kwanza ilichokifanya wao walienda kupata ushauri kwa wenzetu ambao wameendelea kimpira, La Liga. La Liga wakatushauri namna bora ya kufanya transformation na twende kwa phases. Phase ya kwanza uhakikishe unaboresha squad. Lakini phase ya pili uhakikishe unaboresha management, kwa maana tengeneza departments na kila department iwe na mtu sahihi. Kwa mfano Department ya media sio eti kwa sababu Jimmy Kindoki anajua kuongea sana, umeelewa eh? Basi huyu tumweke pale, amesomea, ana weledi na hiyo kazi. Je, ana comply na sheria za CAF na FIFA? Si umeelewa? Kama yes, basi mpeni nafasi. Ndio maana unaona leo kila mtu amepewa nafasi yake. Mimi nimeishi kwenye maisha ya ushabiki kwa muda mrefu. Leo nimekuja kupewa kazi ya wanachama na mashabiki. Mimi nimekaa na wanachama, najua changamoto zao, najua wanapenda nini. Nimekaa na mashabiki, najua wanapenda nini, najua hawapendi nini. Ukiniweka kuwasaidia hawa au kufanya nao kazi, kwangu haitakuwa kazi ngumu kuliko mimi leo kaenda kuniweka labda kwenye idara ya masoko. Lazima kidogo nitateseka kwa sababu nitakuwa najifunza wakati nyinyi mnataka matokeo.
Moto sahihi.
So tuliamua kutengeneza hizo departments, tukaboresha kikosi. Mwisho wa siku leo unaona haya yanayotokea. Tukaenda kubadili katiba, na mchakato wa kubadili katiba tulipeleka kwanza rasimu kwenye matawi huko, viongozi wa matawi walipewa. Jambo lote la hii transformation lilikuwa kwa uwazi. Sasa wenzetu, shida mojawapo ambayo inawakosti sasa hivi ni kwamba kwanza uelewa ni mdogo, hawaelewi maana ya mabadiliko ni nini. Kuitoa timu kwenye kuiendesha kizamani, huwezi ukaendesha kwenye hii 2024 unaendesha timu na mwenyekiti. Sasa hivi wenye viti tunawaachia kwenye vikoba, umeelewa? Wenye viti tunawaachia kwenye upatu, umeelewa? Huku saizi ukimpa mtu hadhi ya upresident, hata yeye mwenyewe anajisikia mimi ni rais, natakiwa nitekeleze majukumu yangu, vinginevyo nitakuwa nimejiangusha. Ni leo hii hapa kuna rais, hapa kuna mwenyekiti, wote wanaongoza vilabu. Wewe huwezi ukaenda kwa mwenyekiti, automatically utamwona mwenyekiti anaongozwa na rais.
Of course.
Kwa hiyo cha kwanza ni mfumo wao uendeshaji ulipaswa ubadilike, utoe picha nani wampe mwenye picha kubwa ambayo angeweza kuwavusha hapa walipo. Lakini cha pili, weledi. Unaenda unamchukua mtu unampa rais wa heshima. Yaani umekosa nafasi ya kumweka. Sasa umeona umpachikize tu umomo na yeye aweze kuwepo. Mambo hayo ambayo sisi tulishayakataa zamani kwamba hatuwezi kuwa na mtu tukamwita fulani wa heshima tukampa nafasi eti msemaji wa heshima. No. Yaani msemaji lazima awe pale kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria na taratibu za klabu. Si umeelewa? Kwa wao wamefeli kwenye mambo mengi. Cha kwanza walishindwa kuelimisha, kujua mchakato, wakataka kupita njia za panya. Sasa kwa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan hakuna njia ya mkato ambao utapita ili uweze kuja kuwaumiza Watanzania. Serikali iko macho, na ndio maana kila wanachokifanya serikali inakwambia no, hapa mmekosea, nendeni mkarudie. Sasa wakikataliwa kule, wakirudi kwa wanachama wao, wao hawaambii kama wamefeli au wamekwama. Wanachowaambia wao kwamba mchakato umeendelea vizuri, sasa mambo safi. Kumbe wamekwama. Sasa leo wanapodaiwa matokeo uwanjani, wanapodaiwa mtu fulani hafai, ndio wanarudi kule kule kwamba inabidi tufanye sasa mabadiliko, tuwe kama Yanga. Ndio unaona wanaenda kwenye vikao. Wakati unaenda kwenye kikao hujamwandaa mtu kwamba anaenda kupokea nini kwa elimu ipi. Automatically lazima tu kikao kiwe kama mmekaa kwenye mkutano sokoni, kila mtu anaongea la kwake. Ndio hiyo anasema utawala wa nini? Utawala wa kambale, kila mtu kila mmoja ana ndevu.
Agamba.
Kwa hiyo fresh tu, hamna mkubwa hamna mdogo. Yaani kikao mkutano ule kwa hujui nani mkubwa nani mdogo. Lakini angalia mkutano tuliofanya sisi Yanga, mkutano umeendeshwa, unasema sasa hawa kweli ni wasomi. Si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama kweli wenzetu wanataka kufanya mabadiliko, wasipate tabu. Warudi kumtafuta huyu Engineer Hersi akawasaidia wapitishe, kwa sababu ni mwenyekiti wa chama cha vilabu barani Afrika. Sasa huyu anaweza akawasaidia pale tulipopita sisi. Sababu sisi katika kitabu ambacho La Liga wametushauri, sasa hivi ndo kwanza tupo kwenye table of contents. Bado hatujazama ndani kabisa, hata katikati hatujafika.
Kwenye maudhui yale ya mwanzo kabisa.
Yaani hatujafika. Yako mambo mengi yanakuja.
Sawa.
Usi uwanja tutakaojenga ni uwanja ambao kila mwanachama atakuwa na siti yake. Si umeelewa? Tunaangalia ile idadi. Sasa hivi mimi najua idadi ya wanachama ni wangapi waliokuwa wamesajiliwa. Kwa hiyo uwanja tunaenda kujenga ni uwanja unaohitaji watu wengi. Kwa hiyo pale ataingia mwanachama na kadi yake, siti yake, siku hujaja siti yako haikaliwi mtu. Hayo ni mambo ambayo La Liga walishatushauri muda mrefu, wao hawajui. Sasa wakivamia ovyo kwenye huu mchakato wanauza timu.
Sawa. Kwa mujibu wako kwamba transformation bado haijakamilika, ndo kwanza mko ukurasa wa kwanza.
Bado, yes.
Lakini kwa nataka kujua kwenye hatua za mwanzo faida ambazo zimepatikana kwenye klabu ya Yanga ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Now. Yeah, kwanza cha kwanza ni kipindi hiki cha mabadiliko timu yetu inapata mafanikio kwa kasi.
Yaani huwezi ukakaa miaka miwili pasipo kuiona Yanga imepata mafanikio makubwa sana. Unahesabu sasa haya ni mafanikio makubwa kwa klabu. Hebu angalia ndani ya misimu miwili tu tushaenda fainali na tushamfunga mtani wetu goli 5. Umeelewa eh? Kwa hiyo maana yake unaona kabisa huko nyuma ilikuwa kumpiga huyu 5 kidogo kwa kuna ugumu, kwa sababu quality ya wachezaji tulikuwa nao wanaweza kafunga goli 2 3 mechi imeisha. Lakini quality ya sasa hivi tuliokuwa nayo inaweza ikakupiga 5 na bado tukakutafuta. Sisi tumewapiga 5 lakini tumekosa goli 4. Kwa hiyo maana yake kama kweli wachezaji wangekuwa wana uwezo wa kubadilisha nafasi, kila nafasi wanaoipata, basi ile mechi ingeisha na goli 9.
Kwa magoli 9-10 sawa.
9-10, umeelewa? Na penalti moja tulinyimwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa mafanikio ya kwenye uwanja ni makubwa. Timu inakupa kile ambacho shabiki anakitaka. Huko nyuma tulipotoka ilikuwa ukienda uwanjani unakuwa una uhakika kama leo tutapata matokeo. Unaweza kupata moja, unaomba mpira uishe. Sasa hivi watu dakika 90 wanaona hazitoshi. Ni vile tu kwa sababu kuna kanuni, lakini ingekuwa hakuna kanuni tunakubaliana, basi sisi tungeamua tucheze 120 kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Afu away nyinyi ndio tucheze 90. Afu uone watu watakavyowakimbiza pale lakini Pacome. So niseme kwamba mabadiliko haya yatatuletea mafanikio makubwa. Tupo kwenye Champions League, kwenye group stage. Hatujaenda group stage kwa muda mrefu na tunatarajia kuingia robo finali. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mabadiliko haya yanaleta mafanikio kwa kasi kuliko kule ambapo tulipotoka. Unaweza ukafanikiwa leo ukakaa miaka mitatu ukafanikiwa tena. Sasa hivi kila mwaka back to back.
Utuambie event yenu ya wanachama kwa maana ya kufanyia usajili registration, vituo vitakuwa wapi na uzinduzi mtafanyia wapi, ili mtazamaji wa MSN anayetazama sasa hivi aelewe, hasa wale ambao ni mashabiki wa klabu ya Young Africans.
Ya, wanayanga wanatakiwa wafahamu kwamba sisi timu ya idara ya wanachama na mashabiki tupo hapa mkoani Dodoma. Na lengo kuu lilotuleta hapa ni kuhakikisha kwamba wewe mwanachama ambaye umewahi kupata changamoto ya aina yoyote kuhusiana na huu mfumo wa kujisajili wa Yanga, basi sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia hilo. Umehangaika muda mrefu kutafuta kadi, ulikuwa upate majibu, basi sisi tupo, tutakusajili na kukupa kadi hapo kwa hapo. Manake hii ni historia nyingine tena tumeandika, kumsajili mtu na kumpa kadi yake pale pale, unamalizana, nipe nikupe, umeelewa? Lakini pia tupo hapa kwa kuhakikisha kwamba kuna watu wana changamoto nyingi za kwenye kujisajili. Kuna mtu kalipa hela yake haionekani, sio nini. Mifumo yetu ni rahisi na inaweza kuona kila kilichofanyika. Kwa hiyo hakuna hela ambayo itapotea, hakuna mtu ambaye alijiunga sio mwaka gani akakosa kadi, sisi tutampa. So kwa kila siku asubuhi tunakuwa bungeni. Tunawasajili waheshimiwa wabunge kwa sababu tunaamini mpira wetu pia unaongozwa, uongozi pia wapo wengine kwenye ngazi za chini ni wanayanga. So tunahitaji na wao tuwarasimishe. Kwa tunaanzia bungeni. Baada kama ya saa 8 tunarudi sasa kwenye tawi la Yanga hapo airport.
Airport, yes.
Kushafika pale sasa tunasajili wale wanachama wote au mashabiki wote ambao hawakupata fursa ya kusajiliwa kwa asubuhi sababu tulikuwa bungeni. Kwa tunawasajili pale. Kwa hiyo mwana Yanga wewe kwa wiki hii ukisema ukikosa kusajiliwa itakuwa sasa tatizo ni la kwako wewe. Yaani sisi tukiondoka hapa mwana Yanga aseme kitu kimoja kwamba labda mlikuja nikiwa sipo vizuri kiuchumi, lakini asiseme kwamba sijawaona sio nini. No, hii ratiba ndio iko hivyo. Na huko vyuoni pia tutakwenda tunawapa elimu, lakini tuna sajili. Tunataka tutengeneze matawi ya Yanga kwenye vyuo vikuu ili baadaye haya matawi ambayo sasa hivi yanaongozwa, baadaye hata hawa wengine wanaifanya wao hawawezi kujihusisha na mpira kwa sababu wamesoma sana, wanasahau kwamba mpira ndio sehemu ya kuwa connect, wanaweza kukutana na watu wakawapa kazi, mpira ni ajira tena inaolipa vizuri. Kwa hiyo nataka tuanze kuwa connect na mpira wa miguu, kuwa connect na timu yao wanaoipenda, ili baadaye nao wawe sehemu ya nini, ya uongozi.
Gharama zikoje?
Gharama za kadi, kama hauna kabisa kadi na hujawahi kujiunga, basi utakiwa uwe na 29,000. Kama ushawahi kujiunga na wanachama wako ila ume expire, utalipa shilingi 24,000. Kwa shabiki kadi yake yeye atalipa 17,000 kama hajawahi kuwa na kadi, ila kama anayo analipa 12,000 ada ya wanachama. Mtoto mdogo ni shilingi 5,000.